Mpaka Unyamwezini kwenda kucheki na actually vitu gani vimetrend. By the way, happy birthday to my man P Diddy. Leo ametimiza miaka 55 ya kuzaliwa, lakini the bad thing is Mnyamwezi P Diddy yuko behind bars. Oh my God, tajiri ambaye yupo kwenye kesi nzito ambayo inamkabili right now, lakini hapo wa Tanzania point of correction a little bit juu ya kesi ambayo imekuwa ikimkabili P Diddy. Watu wengi wamekuwa wakisema, oh, sijui P Diddy, sijui nitaku P Diddy, oh, wherever, stories zimekuwa nyingi, lakini by the way P Diddy kesi yake inaitwa RICO, racketeering, au sio bwana? Racketeering ni kama fraud, nini, uhujumu, utakatishaji fedha, uhujumu, fraud. What is a good word of Kiswahili?
Uhujumu fedha, ubaka, yani racketeering in
Oh. Racketeering Influenced and Corrupt Organization Act. The Racketeering Influenced and Corruption Organization Act is federal law codified in US, au sio bwana, toka mwaka 61 huko. Targeting organized criminal activity and racketeering. RICO enhance existence of criminal punishment and create new cause of action for the act. Thank you for the English. But kesi ambayo inamsumbua Mnyamwezi ni hiyo, na unaambiwa dhamana yake hakuna, ndio maana yuko behind bars mpaka sasa hivi, au sio Connie Bell?
Mm.
Jumping into another story, it's all about uchaguzi wa Marekani ambao unafanyika kesho tarehe 4 Novemba. Nadhani sasa hivi mambo yamepamba moto huko, lakini nimekuwa nikijiuliza, actually on my point of view naweza nikasema kabisa Kamala anaenda kuwa rais wa kwanza mwanamke Marekani, na mimi hii imenishawishi baada ya kuona prominent people, watu maarufu wakijaribu kama kumpa support in one way or another. Connie Bell, kuna Beyonce, kuna John Legend, kuna GloRilla, kuna who else you can mention other wasanii ambao wanamsupport, Lady Gaga, kuna Rihanna, kuna Ariana Grande, kuna Kerry Washington, Bill, au sio?
Mm. Wengi Eilish. Really, yeah.
Naye pia anamsupport. So jamaa, actually mwanamama ana tag ya kufa mtu nyuma ambayo mimi inawezekana, yani inanipa direction kwamba she's going to win.